Niliku nini? Sikukuwa nataka kusema, lakini nataka nikwambie kitu.
Sema.
Hata usiniite ati we msichana uko aje. Ha? Unaona huyo kijana?
Kijana mgani?
Huyu kijana. In fact, wacha nikwambie. Huyu, this one is my love.
Nani?
This one my love.
Nani? Huyu? Huyu? Kuanzia lini? Oya.
Ona venye anajikunja kama konokono.
Ha? Kuanzia lini?
This my love.
Kuanzia lini?
Unataka kujua? Unataka kujua?
Yaani mko na uhusiano na hii ng'ombe.
Kuanzia lini?
Nini? Vichwa na vichwa hakuna.
Kwa boma yangu.
Kuna nini hapo?
Kwa boma yangu.
Umesema ni watoto
kuna miguu mbili, alafu na hii mwili ya kuanzia hapa.
Watoto ama watu wakubwa?
Watoto wadogo.
Hapana, hapana. Yaani mtu anaua mtu analeta watoto hapa.
We mzee, usicheze na sisi. Tutakuunua unua hapa.
Hapana. Kwa boma.
Huyu mzee.
Hii ndio boma yangu.
We mzee, Umekuwa kufanya nini?
Hii ndio boma yangu. Hii tabia? Na nani anafanya hii tabia? We mama, we umekuja hapa na hizi nini?
We unapiga kelele kwani umejua ni wako? Eh?
Kwa boma yangu. Kwa boma yangu.
Bwana, shika huyu mtu afande. Wafula, shika huyu mtu afande.
Huyu anaenda ndani.
Mwili zimepatikana.
Mwili nafanya kwa boma yangu.
Kwa boma yangu mwili zimepatikana.
Za watoto.
Aje.
We unalia umejua ni watoto wako.
Aje, aje.
We mama, amuka hapo.
2 weeks. Sijaona watoto wangu. Sijaona watoto wangu 2 weeks.
So wamesema ako shule.
Na imagine hii mwili style inanuka si ati ni ya leo.
Ah, hapana. Hapana, hii
unauza nyama za watu wewe.
Hii leo nijue. Hii leo nijue. Iwezi kufanyika kwa hivyo.
Wewe.
Unafanya hivi utoroke wewe.
Simama hapo.
Leo nijue.
Wewe
Chamaza hapa.
Wewe kaa chini. Kaa chini kwanza, kaa chini. Kaa chini bwana.
Weka mwili. Kaa hapo.
Mwili inafanya nini kwa nyumba yako?
Wafula.
Kaa.
Hii boma nimekaa kwa miaka mamiaka.
Kaa hapo.
Wako shule. Lakini huyu mtu hatumwamini.
Wako wapi hao? Leta huyo bibi.
Mwili wangu ina sweat.
Umeuza tumesikia story yako umeuza shamba imeweza sasa unataka kuuza watoto.
Hiyo ndio biashara unafanya?
Hapana.
Wewe ngoja. Wacha wafike hapa.
Mwili inapatikana kwa boma yangu.
Wewe.
Aje.
We.
Mwili inapatikana kwa boma yangu.
Funga mdomo.
Wacha kelele.
Funga mdomo.
Na si ni mkuje
Kuja kuja bwana. Huyu anaenda ndani huyu.
Huyu anafungwa.
Kuja.
Mayo.
Nini kwa nini? Nini inafanyika huku? Nini inafanyika?
Watu wangu wako shule, si ndio?
Nini inafanyika? Brother, nini inafanyika?
Mwili zimepatikana kwa boma yangu.
Wewe mzee nyamaza.
Mwili zimepatikana kwa boma yangu. Mwili za watoto. Mwili za watoto. Mwili za watoto.
Wako shule.
Wako shule by saa 10
Ziko wapi?
Wewe
huyu jamaa ni mchawi.
Mwili ziko wapi?
Wewe
umeua kazi wangu ama nini?
Wako shule wanatoka saa 10.
Wewe unaniongelesha kama nani na mwili zimepatikana kwa boma yangu?
Hata uongee wewe sasa wewe. Nyamaza.
Mwili za watoto.
Wafula umeziona vizuri?
Nimeona vizuri. Vichwa hakuna. Mikono imekatakatwa, imekatakatwa. Mwili kuanzia hapa.
Ya watoto.
Hapana.
Unajua tumekuja hapa hivi majuzi.
We, unajua nini?
Mwili inapatikana kwa
We, mama. Hapana cheza na sisi.
Wewe kaa chini.
Kaa, enda chini. Enda chini. Enda chini. Wewe, Wewe kaa chini.
Wewe pia kuja hapa. Kaa chini.
Mimi?
Kaa chini.
Wewe Hapana, nyinyi ndio wenye boma.
Mimi sina unaniingilia.
Kaa hapa.
Kaa chini, kaa chini.
Brother, nini inaendelea hapa?
Wewe. Watoto wako wapi?
Wako shule.
Wako shule. Wako shule.
I'm very sure wako shule.
Tukipata wako shule.
Kesho saa 10 nataka Saa 10 nitawaleta.
Kesho gani leo?
Hii mwili inapatikana kwa boma yenu.
Nawaleta saa 10.
Wanakuja hapa saa 10.
Saa 10 leo saa 10.
We, Wafula, hiyo ni ya nani? We, unajua nini kuhusu hizo mwili?
Nani?
Mimi sijui mambo ya mwili.
Mwili bradangu kwa hii boma yetu.
Hata mimi nimestuka.
Ama ni huyu mama anafanya biashara ya watoto.
Mgani?
Ni kama huyu mama anafanya biashara.
Mama mgani? Mama mgani?
Ruth, relax. Relax. Watoto wako wako safe.
Nataka kuona watoto wangu.
Na hao wenye
We, shut up. Shut up.
Nyamazeni, nyamazeni mtu mmoja mmoja nyinyi tunataka uongo.
Nataka kujua hii maneno wametoa wapi?
We, shut up.
Nipe namba ya mwalimu niwaongeleshe.
Hebu
Simu nilisahau nao kwa nyumba.
Ona vile huyu
Lakini by saa 10 ndawaletea watoto
Wewe una point bibi yangu kama nani?
Wewe nyama.
Wewe una point bibi yangu kama nani?
Wewe, sasa hakuna bibi, nyamaza wewe.
Wewe.
Hii si boma yako.
Nyamaza.
Wachawi nyinyi wote.
We.
Hii si boma yako, huwezi control hivyo.
Ulikuwa unataka kuleta mchawi kwangu.
We.
Huwezi control boma yangu hivyo.
Situation yenye tuko ni mbaya sana.
Kumbe ndio maana
Chapa huu mtu.
Mdomo, nyamaza, nyamaza kijana pia wewe.
Tulia,
Kama unataka kukaa hapo chini.
Wewe.
Wewe.
Wewe utatusumbua hapa. Utatusumbua hapa wewe.
Ona.
Unataka kutusumbua hapa. Unataka kutufundisha kazi.
Jaribu Jaribu uone.
Wewe unataka kutufundisha kazi. Eh? Unataka kutufundisha kazi.
Watoto wako. Uenda ulete watoto.
Wewe pia ulete watoto hapa.
Wewe. Unataka kutufundisha kazi.
Wako by saa 10 ndawaleta.
Tukuweke chini. Unataka kusumbua na unajua naweza vuruta hizo matako zako hadi zipasuke mara nane.
Wako.
Songa huko na ufunge mdomo. Eh?
Mark, kulingana na huyu mama ako na furaha, anajua hiyo kitu.
Nani?
Anajua.
Nani?
Hii mama iko na furaha.
Bibi wangu. Bibi yangu.
We, mama we, Ru.
Na wasiwasi watoto wako wako.
Bibi wangu.
Tunataka watoto hapa by saa 10.
By saa 10 watakuwa hapa.
Watakuwa hapa.
Afundi, mimi sijui. Mimi sijui mambo ya hizo watoto. Sijui. Mimi nataka kuenda.
Saizi pia wewe unaweza kuwa na ulikuwa na kiherehere
Unataka kwenda wapi?
Natoka kuna naenda na bibi yangu ananipeleka saluni.
Bibi wako mgani peleka uchawi
We.
Nataka kutoka.
huko. Ona hawa ni wachawi.
Wewe chukua bibi yako muende.
Wewe
Wewe hapa tuko kwa shida alafu Wewe.
unatuambia hapa mambo ya bibi.
Mimi sijui. Natoka na bebu wangu, natoka.
Bebu wako mgani?
Fanya hivi.
Unaita nani bebu wako?
Saa hii ni saa ngapi?
Bebu wako.
Saa hii ni saa ngapi?
Bebu wa
We mama. Enda leta nini? Saa hii ni saa ngapi ya fande?
Sasa ni saa 8.
Saa 8.
Kwanza
Fanya hivi.
Aanze kutembea.
Anza.
Bebu wako. Gunia unaita bebu
Sikia. We.
Mchawi.
Ambia walimu na emergency.
Kwenda.
Tunataka watoto saa mama yao.
Huwezi usije na familia ya uchawi.
Kimbia.
Hii ni familia ya uchawi.
Kwenda huko.
Mwili zinafanya nini kwa boma yenu?
Yafaa tuandike statement hao watu waende, huyo aende ndani huyu.
Mwili tena mwili za watoto.
We amuka. Amuka, amuka, amuka.
Wewe unaniongelesha kama nani?
Mwili za watoto zinapatikana kwa
Twende huko.
Mafi ya kuku.
boma yenu.
We bado unatusi watu hapa. Shika huu mtu wa wewe. We.
Awalete tu sahi. Alete tu.
Ah, we.
Ni eh?
Hawa wasiachwe nyuma. Hawa
We.
Wewe pita huku mbele nyinyi.
Shika huu mzee.
Hata siendi.
Kaa rada yao. Kuja hapa. We una
Yangu hapana.
hapana pigia sisi unatuambia nini?
Wewe mama
Ona sister yako aenda atoe watoto.
Wewe kama unaweza kuhepa. Wewe mama acha kiherehere wewe.
Atoe watoto.
Kuja hapa bana.
Hii maneno yote wewe unajua.
Uko na kierere mingi wewe. Hmm? Kuja hapa bana. Kuja hapa. Lazima utatuambia. Umesikia?
Hiyo mambo ya watoto mimi sijui. Mimi sijui, mimi sijui.
Wewe harakisha pita hii unataka kuhepa.
Yeye anajua pale watoto wako.
Unasikia hata punda inajua we ni mbaya.
Hata msikae.
Kaa chini.
Kaa chini, huwezi kaa kwa kitu wewe saa hizi.
We.
Kwa boma yangu.
Eh, kaa bwana.
Kaa chini. Boma yako nini?
Boma yako.
We kaa chini.
Kaa, wewe unaenda kuchukua kitu na unataka kukalia sio, hapa.
We, kaa chini.
Mimi sikai. Mimi sitaki kukaa.
We mama usitusumbue.
Na mambo ya hao watoto.
We mama, hapana sumbua sisi.
Wewe usisumbue. Kaa chini.
Sawa.
Sitaki.
Hapana sumbua sisi.
Nani?
Go down. Go down.
Ameniona na mtoto wake.
Shut up.
Mimi siendi. Sijui.
Huyu anajifanya silent killer, anajua hii story yote. Eh, ona sasa.
We.
Mimi hakuna kenye najua. Afande, mimi hakuna kenye najua.
Boma yako imepatikana aje?
Hii ni boma yangu.
Geti imefungwa kila mahali.
Kama hii haijafanyika.
Haujua aje wewe.
Ni ya harufu.
Kitu inaweza fanyika kwa hii boma na ujue.
Hii boma nimekuwa hadi asubuhi nimekuwa kwa hii boma.
Hata mama amekuja kuuza watoto wake wanasema ni sisi.
Wewe
Wewe lakini wewe unaongea nini?
Huyu mzee afaa.
Huyu kuna kiburi kwanza, huyu ni mchawi mkubwa hapa ndani.
Si kiburi, kiburi ya nini?
We.
Acha kupanua mdomo hapa.
Parangoto huyu.
Mambo na watoto hatujui.
We. Unataka tukuue?
Afande.
Tukuue.
Achana na brother
Afande. Afande.
Sasa alitoka.
Funga hii mdomo yako.
Kwenda huko.
Saa hizi nyamaza.
Huu pia huyu.
Inaonekana huyu jamaa kuna kiherehere sana.
Amuka.
Ama kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini bwana.
Kaa chini.
Hata nyinyi lazima Wewe tu chungu, chungu bwana.
Wewe unatusumbua. We. Unua huu mtu.
Kwanza huyu mtu inaonekana huyu mtu huyu Unataka kusumbua ndio?
Unua huu mtu. Wewe unataka kutusumbua hapa? We?
Uchungu tu ya
Unataka kusumbua
Unataka kusumbua hapa? Toa mkono. Toa mkono.
Uchungu tu.
We.
Uchungu.
Tutakuunua unua hapa.
Sister, sister, sister,
We.
Wewe.
sister.
Hapana sumbua sisi. Umesikia?
Mtu kuna kiherehere sana.
Huyu anataka kusumbua hapa.
Huyu anasumbua.
Utafunga mdomo. Unajua kazi yetu.
Eh, nitafunga.
Bebi yangu asubuhi.
Bebu wako gani wewe?
Kaa hapo. Mbavu.
Ukipiga mdomo tena. Ukipiga mdomo.
Wewe lia kabisa. Hujui mambo na kuzaa na unaacha watoto kila pahali.
Mzee.
Hujui naachia nani.
We, shut up.
Kama nyoka.
Nani alimzalisha?
Bado unaongea hivyo?
Afande, nimenyamaza.
Last uliona watoto?
Sasa ni 2 weeks.
Eh.
Down the line.
2 weeks na uko sober.
Sijaona watoto wangu.
Yeah?
Ah, watoto wamepatikana pale, mlikuwa mnataka kupeleka wapi?
Mimi sijui mambo za hizo.
Julia, ulisemekana upewi watoto juu ni mlevi and careless.
Watoto wa kwa sister yangu.
Siku gani bebanga alienda kwa baka kunywa?
You are careless. Ndio maana dada yako alichukua watoto.
Sasa kama mnalewa na huyu mpaka asubuhi, watoto wangekula nini? Uone dada yako alikuwa anakusaidia.
Tangu nizaliwe hata sijui pombe ni nini. Naziona tu kwa TV.
Wewe, why are you careless?
I'm not careless.
Vitu zinafanyika kwa boma yako na hujui.
I'm not careless.
Dadangu, hii kitu si rahisi vile unasema.
Yes.
Tutafute watu.
Wewe.
Na huyu dada yako kuna watoto ameenda wapi?
Huyo ameenda kuleta. Na akifika uko na namba ya dada yako?
Uko na namba yake?
Niko na namba yake.
Tumpatie dakika chache, tumpigie simu.
Hii mambo ya watoto mimi
Wewe jana ulisema wewe ndio uko na watoto. Dada yako kumbe mkubwa ndiye ako na watoto. Wewe unarandaranda na brother yako wewe.
Ukiongea wewe Caleb. Caleb, if you talk.
Point kama nani?
Caleb, if you talk.
Uchawi ya nini?
Mmeleta uchawi kwa hii.
Caleb. Nitakuswaga makofi.
Wacha akaa hapo ndio apunguze
Usidistract kazi yetu. Umesikia?
Na mama sasa analia nini? Na watoto wake amezaa kama nyoka.
Ruth. We.
Mzee, mzee.
We. Sufinye huyu mtu. Finya, we, nisongeshe kamera, huyu mtu anafaa finywe makende.
Saa hii analia nini?
Na fik ya nini?
Wewe utacheza na sisi.
Afande, afande,
Finya, finya.
Afande, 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 nimetulia. Nimetulia. Nimetulia, nimetulia. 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 Nimetulia.
Utacheza na sisi.
Nimetulia. Nimetulia. Nimetulia.
Afande. Mwache.
Nimetulia.
Babe, relax.
We kaa chini.
Relax, nami kwambia usimame wewe.
Unajua mzee ako na kierere.
Huyu mama kuna kiherere.
We tulia. Sister analeta watoto. Watoto alete ukae nayo hapa. We, hii biashara imekuwa ikiendelea for how long?
Unauza mwili za watu.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Mbona imepatikana kwa boma gani?
Unajua cha kushangaza?
Kama hiyo.
Hakuna vichwa.
Wewe umepata nini na nini?
Kuna mikono tu unaona ti mikono ni ya watoto wadogo. Alafu mwili imekatwa hapa, kiuno kando. Hapa hapa hii chest ziko. Alafu vidole tena zingine hakuna.
Kwa mguu.
Kwa miguu.
Ziko apart.
Yeah.
Yaani muuaji. Yaani anaua. Analeta watoto kwa boma yangu.
Mbona huyu mwanamke akija na brother yake ndio hizo maneno zinatendeka.
Wewe
Nyinyi wote ni Nyinyi ni wachawi.
Unauliza nani maswali wewe? Unauliza nani maswali na hizo vitu ulikuwa unasema hii ni boma yako.
Mimi nangoja Wangu atolewe
Ulikuwa unasema hii ni boma yako. Zimepatikana kwa boma yako.
Si eti watoto wako watolewe shule. Wewe unaongea kama nani na ulikuwa umetoroka.
Mzee ulitufungia sisi mbu zimetuuma.
Mimi nangoja watoto wangu watolewe
Mwenye alitoroka boma yake anauliza ati watoto wake
Anauliza nani?
Wakati sister yako alikuwa hapa, vitu kama hizi hazingepatikana kwa hii boma.
Uliachia nani watoto?
Lakini tangu huyu akafika hapa.
Ulienda wapi?
Yote tumeishi hapa.
Ulienda wapi? Na urudi na mkono tupu.
Hatujaiona
Ah, bwana. Wakati sister yako alikuwa hapa.
Sister yako amesema anaenda kuleta watoto.
Sister, vitu kama ziliwahi patikana kwa choo yetu.
Anaenda kuleta watoto. Wacha tungoje aende ulete watoto.
Lakini saa hizi-
Mimi hata
Wacha.
Hapana, mimi nimekasirika.
Hatuna uhusiano.
Nimekasirika kwa hii boma.
Unajua mzee,
Nimekasirika.
Hakuna mahali unaenda.
Na mtu asijaribu kuniguza.
Hapa milele na
Mtu asijaribu kuniguza. Mtu asijaribu. Mtu asijaribu.
Unafanya ndio maana unakasirika.
Mtu asijaribu.
Wewe unafaa ufinye uongee ukweli.
Mtu asijaribu. Hii ni boma yangu. Hii boma yangu.
Yafaa ufinye uongee ukweli.
Huyu
Hii ni boma yangu.
Huyu bado hii kijana.
Ona, Wafula. Twende kona nyingine hapa nikuoneshe kitu tunataka kuzungumza na huyu kidogo. Amuka.
Amuka.
Amuka. Jonte. Jonte kuja kidogo. Ona, we kijana kiherehere.
Watu wanataka kuniua.
We baki hapo. Wacha tu deal tuongee na huyu kidogo.
Watu wanataka kuniua.
Kuja. Unajua shika hii. Unajua huyu? Unajua Wafula, unajua anacheza na sisi.
Sana cheza na sisi. Finya huyu.
Wewe unacheza na sisi. Unajua sisi ni akina nani? Wewe unajua sisi ni akina nani?
Yafaa utuambie ukweli.
Kijana.
Ukweli gani?
Ukweli huyo Vitu kama hivi zitapatikana nje kwa boma yako na uko safe wewe.
Ukweli gani? Ukweli gani? Ukweli gani?
Wewe unajua Unajua hii kazi tumeifanya for how long?
Yaani mtu anafanya mauaji. Na analeta hapa. Mtu anaua analeta kwa boma yangu.
Ingiza hii kono.
Unajua sasa hivi tunakuongelesha pole pole unaona ni kitu.
We.
Afande.
Ah, ah.
Afande.
Sikia.
Afande.
Sikia, we mzee. Eh? Unacheza na sisi.
Hapana.
Mbona unataka kujifanya wewe ndio unajua kutushinda?
Si eti hivyo.
Eh?
Hapana. Hapana.
Unataka kutuonyesha wewe ndio uko na kichwa.
Hapana.
Eh?
Hapana. Hapana afande.
Ule bibi ni anakupatia kiburi, si ndio?
Si eti huyo bibi yangu nampenda. Na hii mambo vile imefanyika, hata mimi nimestuka.
Tukienda pale mbona unataka kujionyesha wewe ndio uko na kichwa? Mbona unataka kutuonyesha ndio uko na kichwa?
Si eti hivyo. Si eti hivyo.
Na sasa
Wafula, Jonte, cheza kama wewe. Huyu lazima afanyie service.
Afande. Afande mnisamehe.
Finya.
Afande mnisamehe.
Finya makende sasa.
Huyu mtu tunafinya.
Hapana
Finya. Finya. Hiyo ndio inakula watu hii. Nyamaza. Nyamaza. Shut up. Shut up. Shut up. We. Uko na wewe ni mwanamke?
Sasa wewe unazalia wewe?
Eh?
Ha?
Unataka kucheza na sisi? Eh? Unataka kucheza na sisi? Unataka kucheza na sisi?
Ongea ukweli ama ufungwe wewe.
Unataka kucheza na sisi? Utasema ukweli.
Hakuna ukweli najua.
Mtu anacheza na sisi.
Alijo.
Tufinye huyu mtu.
Afande, hapana. Hapana.
Mbona unafanya kazi yetu inakuwa ngumu?
Hapana afande.
Ongea ukweli.
Hakuna kenye najua.
Wewe unajua nini?
Hata mimi nimestuka.
Unajua nini?
Hakuna.
Unaona nini? Saizi tunakubembeleza.
Sasa ushaonja onja, akili yako sasa hii iko obvious, ndio?
Hapana afande. Hii mambo yote sijui.
Unajua ukifikisha huko mbele utaumia sana. Saizi tunakuongelesha utuambie ukweli.
Juu lazima useme ukweli.
Ni aje nitakubali kenye sijui?
Na inapatikana aje kwa boma yako?
Kwa boma yako, kwa compound yako na imagine iko fenced kila mahali hata Hata Jonde ukiona compound yote ndio hii imefenziwa.
Kazi ni ulevi ulevi. Iliingia aje hapa?
Imeingia aje hiyo mwili? Na
Hata mimi nimeshangaa sana.
Imagine wewe mwenyewe hujaona watoto wako 2 weeks ago. Saa hizi mili yenye inapatikana kwa compound yako ni ya watoto. Na hata hujashtuka wewe.
Tunataka kuona watoto.
Kumaanisha hii biashara umekuwa ukifanya.
Hakuna biashara yenye nafanya.
Ndio maana ulitoa watoto wako hapa ndio ulete watoto wengine ufinye hapa. Si ndio?
Si hivyo. Si hivyo afande.
Can you tell us anything suspicious imehappen kwa hii boma?
Hakuna. There's nothing. Hii boma tumekaa na amani tangu huyo Ngoroki atoke, tumekaa na amani.
Wafula, rudisha hii mtu. Twende tulete ule bibi ya nani? Bibi ya Tongareni anasema ati yeye na nini. Na ukienda useme kitu tumekufanyia. Eh? Chapa ite. Ngoja. Wewe, funga mdomo. Ukienda useme tumekufanyia kitu utajua. Uende useme tumekufanyia kitu.
Sasa hivi Unabembelezwa, utafikiri huko utafinywa finywa hii makende utakula kwa matako.
Utajua. Nini Wafula? Make sure umepigia afande wa hii area. Utapiga huko kwa mkubwa, a connect huko.
Hata chief, ama mnafanyanga hii biashara na chief pia yeye?
Hapana.
Hii biashara mnafanya na chief?
Hapana.
Kaa chini.
Oh, huwa ametoroka.
Ameenda wapi?
Sijui. Ameenda.
Hatujamuona.
Hatujamuona huko.
Mimi
Amepita tu hivi.
Hajatoka nje ya gate.
Weka chini.
Kaa chini.
Beba utu.
Wewe.
Amuka tuende.
Anaacha brother kwa maneno. Anaacha brother kwa maneno na mimi sikuwa yeye ndio alioa huo bibi, sasa anajua vile anataka na huo bibi yake.
Vaa slippers. Kuja hapa. Jonte, let's go.
Yes, ndio alikuwa na bibi yake. Mimi sasa anatoka anaacha brother yangu hapo sasa. Mimi hata sijui mambo yao watoto. Mimi nitafanyaje? Mimi hata sijui mambo yao watoto sasa.
Wewe utatuambia na kwanza kazi yako tu ni mapenzi mapenzi.
Mimi si nilikuwa tu na love wangu sasa mimi hata sijui mambo ya watoto sasa.
Love wako ni jitetee hapa sasa sasa. Ingia hapa.
Mimi niingie wapi na mimi sijui.
Harakisha.
Hujui nini? Simama hapa.
Achana na mimi.
Wewe.
Achana na mimi.
We.
Achana na mimi.
Tuambie ukweli. Unajua nini?
Mambo ya watoto mimi sijui kitu. Huyo
Unajua wewe kwanza nimekuona sana kuna vitu mingi unajua unajificha hapa.
Mimi sijui. Mimi sijui. Huyo sisa yangu ndio anajua mambo ya watoto. Mimi sijui. Mimi nilikuwa tu huyo na mpenzi wangu tunatoka saa zingine kidogo kidogo.
Mpenzi wako mgani?
Ako huko. Ako huko.
Sasa hivi hatutaki mambo ya mapenzi, tunataka utuambie ukweli.
Ni mimi hata sijui.
Tufinye ama.
Au Au watoto.
Wewe tufinye huyu.
Huyu
Mi sijui mambo yao. Tulikuwa tunatoka na bebu wangu kidogo kidogo. Tukitoka tukienda na tunarudi usiku siku kidogo.
Huyu mama tukifinya tu kidogo atasema ukweli.
Mi sijui.
Tufinye.
Mi sijui. Sijui mambo yao watoto afande.
Tumchune makalio.
Sijui afande.
We, unataka kutoroka? Unataka kutoroka?
Sijui, hapana.
Unaweza toroka? Unaweza mbio?
Hapana. Hapana, mimi nasema tu ukweli.
Wafula, Si unajua mimi nakulanga watu.
Mimi nasema tu ukweli.
Unajua mimi hukula watu.
Sijui. Mimi nasema tu ukweli afande, tafadhali.
Nikule nyama yake.
Afande.
Nikule nyama yake.
Tukule.
We, nikule nyama yake.
Afande, hapana.
Kata masikio.
We Jonte.
Nikwambie, mambo ya watoto sijui.
Ongea.
Ah, fanya.
Mambo ya watoto sijui.
Lakini
Mimi nilikuwa tu na unaona hao wamama vile walitoka. Mi naona tu wanarudi tu usiku, wakitoka mchana wanakuja polepole wakiingia kwa boma. Na mimi
Mama na bwana ama
bradhangu. Yeye ndiye na bibi yake huyo yeye ndiye anaweza jua hiyo mambo.
Sasa kumaanisha wanarudi usiku kabisa.
Nikisema ukweli. Wanakujanga usiku usiku hivi wakijificha jificha. Sasa hizo mambo ya watoto mimi sijui.
Wewe na wewe umekuwa ukifanya nini wakati wanaingia wakijificha jificha?
Sisi jua. Mimi tunakuwa na love yangu kwa hii nyumba.
Wacha kutuchezea na love na love, tuona umekuwa na ex nini?
Saa hizi situation yenye tuko hata hatutaki
Hatuko
Tunakuanga na yeye hapo saa zingine.
mapenzi mbele hata kidogo.
Wewe unakuanga na mapepo unasema ni love.
Huyu mtu anasema kujui, unasema
Anasema nijui, anasema nijui na ananijua vizuri sana. Hataki tu kusema, hataki tu kusema ukweli.
Ulilala naye hapa lini?
Tunakuanga tu hapo.
Unajua unatuchezea.
Tukifanya tu vitu zetu, tukifanya tu lakini mambo ya watoto mimi sijui.
Huyu mama anacheza na akili yetu.
Wewe tufinye.
Mambo ya watoto tu sijui.
Tufinye huyu mama. Huyu mama tukifinya tu kidogo ataongea ukweli.
Sijui afande, sijui kweli.
We, mimi nakulanga mapaja za wanawake.
Sijui. Ah?
Leta kisu.
Mimi sijui afande.
Utasema?
Kwanza
Nizime kamera.
Sijui. Sijui.
Sema yote.
Sema yote basi.
Chenye nimekwambia ukweli.
Hapana.
Huyu bradhangu, huyu bradhangu na huyu bibi yake ndio anajua mambo ya watoto.
Kuna kitu unajua, hata kuna kitu ulikuwa umeanzisha jana.
Lakini mimi hapana. Hapana.
Huyu mama tukifinya atasema ukweli.
Sijui.
Tufinye.
Sina ukweli yenye naweza sema. Ndio yenye nimesema.
Lakini hapa mahali penye wanarudi usiku, huwa wanarudi na kama wamebebwa kwa gari ama kwa pikipiki.
Wanakuja tu kwa pikipiki, wakishashuka wanaingia kwa nyumba yao. Sisi tunaangalia tu kwa dirisha.
Na wanaonekana ni kama wamebeba kitu fulani ama wako tu bure.
Unaangalia na nani?
Ni kitu huwezi ona juu hiyo usiku huwezi ona kitu vizuri.
Hii boma iko na stima, light huwa zinakuwa zinawaka. Wewe huwezi chezea sisi.
Unajua unatuchezea ama unakuanga ushafanya mapenzi akili yako imeruka.
No. Sijawahi.
Na wewe mbona unawachungulia?
Mimi nachungulia na mpaka nawachungulia vile wanaingia kwa hii boma.
Finye.
Ah,
Mimi sijui. Sijui.
Nimezima. Finya.
Afande, mimi sijui. Sijui.
Finya hiyo makalio.
Ongea ukweli.
Usiingize kidole. Wewe unataka kuingiza kidole huko ndani wewe.
Wewe
Unashika paja.
utaongea ukweli. Utaongea ukweli. Utaongea ukweli. Utaongea.
Utasema.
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 Hiyo ni testing tu, utasema. Eh?
Huyo brother yangu ni anajua hizo vitu, mi sijui, na huyo bibi yake sioni kama kuna ukweli na yeye kwa hii boma. Sasa yeye ndio unaweza kumuuliza mambo ya hii au watoto au watoto.
Tukutoe skirt sasa hivi tuingie na wewe kwa room.
Hapana. Sister yangu huyo anajua.
Wewe mama, wacha kusema tunalia,
Sister yako ameenda kuleta watoto, wacha kutupima.
Nao. Mi sijui mambo ya watoto.
Tunaongelelea hawa.
Tunaongelea hao.
Hawa wale wameenda kuletwa.
Hawa.
Sisi tunaongelea hawa.
Hao ndio wanajua mambo ya watoto. Mi siwezi jua.
Kwa sababu
Na huyo bibi yake sasa waangalie vile au watoto wako. Mi siwezi jua. Sijua.
Tunajua Wafula. Ule ameenda kuleta wale watoto. Kumaanisha hawa watoto wamewekwa hapa. Na watoto wametoka boma nyingine.
Ndio hiyo.
Na unaweza pata hata watoto wametolewa hata si hata huku.
Si unaona hii boma, hata hii style hii boma imekalia vile niliangalia kama DCI, nimeona hii boma mpaka wanafanyanga hiyo biashara ya kuuza watoto.
Mbali. Umeonaona evidence.
Si unaona hizo haziwezi patikana kwa hii compound bure.
So meaning unataka kuniambia hiyo 4 million ilikuwa ya nini? Huyu mzee anatoa wapi pesa?
Shamba peke yake utauza 4 million.
Sasa hiyo
Kwani shamba ilikuwa inatoshana aje?
Na unajua nikiuliza mama nani jana usiku ananiambia ati hiyo shamba ilikuwa nini?
Hiyo
Eka moja.
Eka moja huwezi uza 4 million.
Sasa mimi huyu bibi labda unaona huyo bibi yake
Hiyo ni parts za watoto zenye zina hata wewe hata wewe ni kama anakufinya pesa kidogo wewe.
Hapana.
Juu anakaanga hapa akifanya nini?
Mimi mimi vile nakaanga hapa, wanaleta tu mboga, wanaleta tu omena, tunapika, watu wanakula, na hiyo tu usiku siku yao ndio hiyo.
Unakaanga hapo ukifanya kama unaona vitu mbaya zinatendeka kwa boma.
Sasa kazi yao wanafanya usiku peke yake, mchana hapana.
Mchana hawakujangi, wanakaa tu hapo na bibi yake, wanakaa tu hapo na bibi yake. Usiku usiku wanatoka.
Alafu ikifika jioni wanatoka.
Sasa mimi siwezi jua pale vile wanatoka kila saa jioni, kila saa jioni. Siwezi jua.
Smart unaona? Huyu mama lazima
Siwezi jua.
Akona jambo.
ako na jambo.
Twende. Na useme kitu tumekufanyia.
Ukisema wewe
Tukisikia eh? Nitaenda kwa chemist, nitanunua CD.
wewe ndio utafungwa.
Nitakukujia na kuambia hata hii kitambo yako itakuwa parachute.
Umeona bolingo ya punda ikiingia, shauri yako.
Wacha ya ule bebu wako unaita. Tutakukamata wawili.
Sawa.
Umesikia?
Wewe twende twende.
Wache mchezo bwana. Tumeshaanza kufanya jokes hapa.
Bwana huyu
Huyu mtu anacheza na sisi, lakini ako na ukweli fulani hapo.
Huyu unaona Wafula, unaona tutamtumia vizuri sana.
Yeah, huyu anaweza kuongea ukweli.
Huyu anakaa anaweza sema
Unajua mwanamke ukifinya kidogo yeye anaweza toa ukweli.
Tutaweka price kwa nini yako?
Lakini mwanaume sasa naye atavumilia. Lakini huyu kifinya tu hiyo nini yake hiyo kidogo tu na pliers. Kwisha.
Hapana lia. Shut up.
Zangu ni nini?
Wewe hapana lia.
We, wewe unauliza nini?
Wewe unauliza nini? Wewe unauliza wewe? Ha?
Are you stupid? Are you stupid?
Ni nini mmefanyia sister yangu?
Unajua hiki kimzee kinaniudhi.
Wewe unataka kwenda kufanyiwa?
Leta simu. Weka namba sister yako. Chap chap. Weka namba.
Siamini huyu jamaa sasa.
We.
Sister yangu ni mteja.
Wewe ni mteja aje leta, hebu soma hiyo namba.
Sister yako ni mteja aje?
Nini?
Na si ameendea watoto.
Soma namba wewe mzee.
Sijashika namba yake.
We, sister yake mwenyewe.
Shika hii simu yako useme imeseviwa aje.
Sema imeseviwa aje?
Bana, can you talk my friend?
Bradangu sema.
Wamekufanyia nini?
Anaitu umesave sister nani mwenyewe niangalie.
Hebu angalia Charity.
Nini? Uko na simu John? Nisaidie nipige.
Ati ni mteja.
Nisaidie. Lakini huyo naye anakaa anaenda kuleta watoto.
Alete.
Huyo nisomee hiyo namba ya Charity.
Sasa mimi nimeingiziwa na uoga.
We nimekwambia ukipiga mdomo hapa tena unatusumbua sana. Nitavuruta hiyo longi yako makende itatokea kwa matako.
Nitasema nini na watu wanauawa kwa hii boma?
Cheza. You shut up. Wacha tufanye kazi yetu vile tunafaa kufanya. Umesikia? Umeipata? We weka namba, weka namba. Chap chap.
Hizi sister yako Charity.
Charity ni ngapi? Unaweza kuwa unapigia Charity zingine.
Uko na sister wangapi wanaitwa Charity?
Labda hata unapigia Charity ingine.
Charity mmoja tu.
We, sister yako anaitwa Charity?
Anaitwa Charity.
Hebu soma hiyo namba. Leta niangalie.
Hiyo namba ndio hiyo.
Mambo ya watoto. Mambo ya watoto tena. Ai,
Huyu mama mwenye alikuja kwa hii boma.
mambo ya hao watoto.
Mama mgani huyo?
Si huyu.
Si yule mwenye ametoka hapa akatoroka.
Na huyo mwenye ametoroka huyo. Na anajua kila kitu.
Huyo mama ni mchawi.
Mambo ya watoto. Ai, bradangu, hii shida mi narudi kwetu kwa mama wangu, sikai kwa hii boma.
Ameona kumewaka.
Sikai,
Halo?
sitaki.
Halo? Halo?
Natoka.
Unataka kwenda wapi?
Unanisikia?
Natoka naenda kwa mama.
Unanisikia?
Mambo ya watoto wako.
Eh.
Ah, sister yako.
Mi ni nini? Huyo askari umewacha hapa kwa boma.
Nyamaza.
Umefika wapi?
Uliza sister yako.
Eh.
Ni nini unalia?
Wapi hapo?
Amewachukua.
Ni nini unalia?
Eh.
Nachoka.
Unachoka unalia.
Ehe.
Nachoka naenda. Hii mambo ya watoto inanisinya
Uishe unataka kwenda kama hii mili
So
sai.
inashapatikana ama
tufanye aje?
Ende nyinyi wachawi, enda.
eh?
Ukichoka unalia.
Sawa.
Wewe shamba eka moja
Sawa.
Hapa amekuja.
uliuza 4 million.
Mi
Sawa.
Ha?
hata mpenzi wangu ataniacha juu hii mambo
Eh.
Okay, sawa.
ya watoto.
We John John
Mpenzi wangu ataniacha.
Mpenzi gani?
We mwambie na nini, mwambie kuna emergency eh.
Mpenzi wako gani?
Mwambie kuna emergency.
Wewe unaona mpenzi wako hata
Ako hapa, ako
Mpenzi wako
Sawa.
hapa, ako hapa.
suruali wewe.
Okay, sawa sawa.
Hebu nipe simu nimuongeleshe.
Nakwambia ako hapa.
Nipe simu nimuongeleshe.
Simchukue muende na yeye.
Niena
Kama ni mpenzi wako si muende na yeye.
Amesema
uchawi yenu ibaki tu hapa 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 hapa.
Mambo ya watoto wako inatuzuia hapa.
We nyamaza.
We.
Sasa usikije
Lakini we Caleb ni nini nakusumbua?
Mtu mtu tufinye makenda ama shida ni
Sister.
Huyu tutafinya.
nini?
Nini?
Nipe namba yake.
Ameniambia nini?
Nipe namba yake.
Ameniambia amefika.
Kwa shule. Amepigia headmaster. Juu hawezi chukua tu watoto hivyo. Juu ni nini deputy ndio ako hapo. So anapigia headmaster a release watoto wakuje. Ameniambia kwa shule already.
Sawa,
So wacha watoto waku
Sawa.
Lakini wewe lazima utuambie wale ni akina nani.
Nione watoto wangu.
Ona tu vile anadanganya. Ako wapi na anapiga simu kama ako wapi. Mimi nataka kutoka.
Unataka kutoka uende wapi?
Uende wapi?
Mimi naenda na mswiti wangu.
Wewe enda ujinyonge huko.
Mimi naenda na switi wangu.
Unajua mama anatuchezea sana.
Mambo ya watoto mimi ninanisinya fuande, mimi natoka.
Wacha
Utatoka uende wapi wewe? Na unajua Mark, mimi nashangaa kitu moja. Huyu mzee anasema ati shamba eka moja nini 4 million. Hiyo wewe unaona inawezekana kweli? Kwani huku shamba ziko namna gani?
Kwa hivyo wewe pia unagonga watu huku.
Si kugonga mtu.
Si ndio?
Hapana, kuna biashara mbaya hiyo ya kuuza watoto juu.
Hapana. Si kugonga mtu.
Ulipata customer na ukamuuzia 1 acre 4 million.
Ni kama ni ukweli. Ni kama anafanya hii biashara ya kuuza watoto wenye ameua.
Do you have evidence wewe? Wewe mwenye unaongea.
Ngoja hiyo simu Mark. Na huo mke wa pili itabidi sasa afisa, itabidi uone vile utaconjoin uongee na afisa wa huku atafutwe.
Ndio hiyo.
Bibi yangu peleke polepole.
Polepole na yeye anatupeleka polepole. Yeye ndo anataka kupelekwa mbio.
Brother huyo bibi yako.
Si anatoroka akimbizwe ama?
Ako wapi sasa hii?
Si anakimbia akimbizwe.
Bibi yako sasa ametoka ameenda wapi?
Tutamkimbiza.
Ni kama yeye pia anajua mambo ya hao watoto.
Yeye ndo sasa hata amekuletea shida kubwa kuliko yenye ulikuwa nayo.
Ni kama anajua mambo ya hao watoto. Mimi namshuku sasa.
Mwambie mkono wa serikali ni mrefu sana. Asidhani atahepa.
Unaangalia je sister yako?
Eh?
Unataka afiche nini? Eh? Unataka afiche nini? Kijana?
Ananisinya kabisa.
Ni kama unamsignal afiche evidence fulani hapa.
Hakuna, hakuna.
So we, nini?
Eh.
We Caleb na sister yako wacha wale wale ukae nao kwa sababu unaona afande.
Wakae na nani?
Nitakaa na wao.
We, shut up.
Na nani?
Shut up.
Watoto wangu.
Nakaa na watoto wangu.
Wafula, unajua huyu mtu sijui tunafaa tumfanye nini? Juu mtu ni kichwa ngumu.
Watoto wangu.
Nakaa nao. Hao ndio
Wanaletwa kwangu hapa.
Unaona?
Unajua kulea.
Na huyu anajua kulea.
Hao ndio niko nao kwa hii dunia sasa hivi.
Huyu anajua kulea.
Unaona Wafula?
Vile alipasuka hivi akatoa watoto, yeye ameenda.
Nyamaza bana, mzee wewe, mzee wewe. Uko na kiherehere sana wewe.
Huyu mtu ni kichwa. Unaona what we will do, Mr. Jonte na Wafula. Before we leave this place, we have to secure this place kabisa.
Ndio hiyo sasa.
We have to secure. Juu hapa unaona biashara kama hiyo inaonekana si kitu imefanywa mara moja.
Ndio maana nimesema aende aconjoin na afisa wa huku, then we begin.
We begin immediately.
Sasa hata huyo mama vile ashatoroka, hakuna mtu mwingine anafaa kutoka huku.
Like She has to be found na tujue ni nini anatoroka.
Mzee umeifungwa wewe.
Ndio hata hiyo mwili iende ipigwe postmortem, wajue ni mwili ya nani.
Yeah.
Ukweli julikane.
Ukweli julikane hata kusaidia mwili imepatikana ndani ya boma yako.
Ukweli julikane.
Utafungwa wewe mzee.
Imepatikana ndani ya hata ukweli imepatikana ndani ya boma yako.
Sasa hivi unajua umechukulia maisha, umechukulia maneno imekuwa rahisi. Lakini
I know my right. I know my right, afande.
Okay, what You know you are right.
I my
So can you tell us more?
Intimidate me.
Tell us more about your right.
Sasa Right yako unajua, lakini right yao wengine wenye wameuliwa wako nyuma ya choo yako.
You can't intimidate me.
Hiyo hujui wanaingizwangu aje. Aya, hii boma imefungwa kila kona. Eh?
Kila mahali.
Ehe.
Gate iko. Mnafunga gate nyinyi.
Hadi choo.
Hadi choo mnafunga.
Ilifika aje?
Hadi choo hizo ni property zangu.
Kumaanisha
Choo.
Au useme ni choo.
Bradangu utawacha choo wazi kila saa.
Kwani mnauza mafi? Eh?
Mark, twende tuanze kazi. Afande, tuanze kutafuta, upige simu, hii boma ikuwe sealed, hakuna mtu anatoka nje.
We. Hakuna mtu anatoka. These people have to maintain.
Everyone mwenye anaingia anakonfirmiwa kwanza.
Yes.
Kama anajua anything kuhusu hii boma, yeye pia anaingia na atoke.
Exactly.
Mimi ndio natoka na mpenzi wangu.
Uende wapi?
Wewe unatoka na pesa, umuende na huyo mpenzi wako.
Natoka na mpenzi wangu.
Hakuna mahali huyu anaenda huyu.
Aende na huyu ati mpenzi wako. Umeshinda ukisema mpenzi wako. Barakul.